Mwenzangu mwenye alitangulia alisema kuona number of cameras na journalist wako hapa inaonyesha importance ya game ya kesho. Inaonyesha kama kila shabiki penye iko wa Young Africans, wa Simba, hata kila shabiki wa mpira hapa Tanzania anangoja kwa hamu mkubwa mechi ya kesho. Ni mechi yenye ukiangalia kwenye historia ya kabumbu hapa Tanzania, ila kila siku ina drain watu wengi sana, ina drain passion kubwa sana. Huyu mwaka iko different juu ya gisi ligi imeanza, lakini nasema kama kesho tunaenda kucheza na bingwa mtetezi. Tunacheza na bingwa mtetezi, miaka 3 imeisha. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Ni derby, ni mechi kubwa kwa mashabiki wa kwetu, kwa wachezaji wa kwetu, kwa mtu wowote mwenye iko kwenye klabu yetu. Tunataka tuone kipimo cha wachezaji, sema kama squad imegeuka kuliko mwaka jana. Sasa kesho itakuwa ni test mkubwa ya kwanza kuonesha uwezo wa kila mtu kwenye mechi ya pressure kama ile. Tukiachana na standing ya ligi, tunajua kama mchezo wa kesho tena unaweza ukatupatia na sisi step ya mwenye tunacheza naye kumpatia kwanza gap kwenye standing. Hiyo tunaijua, lakini haitakuwa step wala gap yenye itakuwa decisive kwa ligi, hapana. Itakuwa tu step kubwa, itabaki tutumie nguvu zile zile kwa kila mchezo wenye tunaenda kucheza. Kwa hiyo nataka niwaite wananchi, wanayanga, kesho wakuje kusapoti vijana. Tumejiandaa kabisa na tunajua tutakabiliana na hali ngumu kesho, lakini tumejiandaa kwa kukabiliana na hiyo hali ngumu.
First of all, Alhamdulillah for today is Friday. It's a big day for us. Alhamdulillah for that. And then I think tomorrow we have more big day because tomorrow we have a big game with Simba. And then I think it's not a joke. And this game we have taken it too serious. And them too, I think them too, they need it more. But we need it more than them. So I think it's not a joke for us. So what I can tell the Tanzanians and then the media that we are ready for our opponent.